Hizi maabara tiba zinaweza kuwa diagnostic laboratories kama zitakuwa na jukumu la msingi la kupima sampuli za wagonjwa kwa kina ili kupata taarifa za afya ya mgonjwa kwa ajili ya kupata matibabu sahihi tu. Lakini pia zinaweza kuwa research laboratories kama jukumu lake la msingi ni kutafiti au kufanya tafiti mbalimbali, mfano tunavyosema Kilimanjaro Clinical Research Institute Biotechnology Laboratory inaitwa KCRIBL, lakini pia MUHAS Bacteriology Research Laboratory au National Institute of Medical Research Laboratory, yani NIMRI Lab au KEMRI ambao ni Kenya Medical Research Institute, au Uganda Virus Research Institute Laboratory ambayo inaitwa ni UVRI. Aina nyingine ni biotechnology laboratory zinazojishughulisha na kutumia viumbe hai au vinasaba kutoka kwenye viumbe hai au ambao tunaita ni genetic materials from living organisms ili kutengeneza zao jipya, yaani new product inayoweza kutumika kuboresha shughuli mbalimbali kama vile za kilimo, viwanda na matibabu. Aina ya nne ya maabara tunaita training laboratory kama inajishughulisha na shughuli za mafunzo kama vile tunapokuwa na university laboratories. Lakini pia maabara itaitwa clinical laboratory kama itakuwa inajishughulisha kwenye kupima na kutafiti sampuli za binadamu tu. Kama maabara zitaunganishwa na hospitali na shughuli zake zote ni kwa ajili ya hospitali, tunaziita hospital laboratories. Aina ya saba ni quality laboratories ambazo zinakuwa zinajishughulisha na kuchunguza ubora wa vitu mbalimbali, mfano tunaposema Tanzania Bureau of Standards, yani TBS. Aina ya nane ni national laboratories ambazo ni maabara za kitaifa. Hizi zinafanya uchunguzi wa vipimo vinavyohusiana na uhakiki wa majibu ya maabara nyingine kwenye taifa, lakini pia kufanya vipimo vyenye hisia za kiusalama kwenye taifa kama vile kupima vinasaba au DNA kwa ajili ya kuoanisha baba, kujua baba halisi wa mtoto. Lakini pia tunapima magonjwa ambayo kwenye National Lab tunapima magonjwa ambayo yana hisia za kiusalama kwenye taifa kama upimaji wa uviko 19 tunaoita COVID-19 na Ebola. Lakini pia maabara za kitaifa zinakuwa zinafanya uchunguzi wa vipimo vilivyoshindikana kwenye maabara nyingine, kwa mfano intestinal myiasis, na kufanya vipimo vinavyohusiana na tafiti mbalimbali za kitaifa. Mobile laboratories ni maabara inayosafiri ama kwa kuwa full house within au iko ndani ya chombo cha usafiri kama gari, ndege au meli. Lakini pia maabara inapojishughulisha na kupima sampuli za wanyama tofauti na za binadamu, hiyo tunaita ni zoonotic laboratory. Hii inaweza kutokea pale tunapotaka kutafuta chanzo cha maambukizi fulani ya binadamu. Tunaweza kuhusisha sampuli kutoka kwa wanyama aliyokutana nayo mgonjwa wetu, kama tunapopima kimeta au ambayo tunaita anthracis, au tunapopima brucellosis au listeriosis, au hata dunia ilipokuwa inatafuta au na kuchunguza chanzo cha uviko 19, yani COVID-19.